Nampongeza sana, uchaguzi ulifanyika kwa njia ya amani na wananchi wetu waliweza kushiriki. Ndugu wajumbe na waalikwa wa mkutano huu, kwa dhati niwapongeze sana waheshimiwa wabunge wa Kibaha Mjini na waheshimiwa madiwani wote kwa kuchaguliwa kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Kibaha Mjini. Hongereni sana. Pamoja na pongezi hizo, naomba niwakumbushe kwamba dhamana mliopewa na wananchi ni kubwa sana. Wananchi wamewaamini na wanaamini mtawawakilisha vyema katika kuwaletea maendeleo. Niwaombe sana waheshimiwa, mkawatumikia wananchi kama ambavyo mliahidi wakati wa kampeni kwa kipindi hiki cha miaka 5. Ndugu wajumbe na wageni waalikwa, ikumbuke kwamba Tanzania kwa sasa imeingia katika uchumi wa kati, ambapo dira ya maendeleo ya mwaka 2025 ilidhamiria kwamba tutafika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, lakini kwa uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumefikia uchumi wa kati mwaka 2020. Tuna kila sababu ya kujipongeza, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia rais na viongozi mbalimbali ambao wana maono ya dhati na wana uongozi wa dhati kwa taifa letu. Ndugu wajumbe na waalikwa wa mkutano huu wa kwanza, shughuli na maamuzi katika serikali za mitaa hufanywa kupitia mikutano na vikao ambavyo huongozwa na kanuni za kudumu zilizoidhinishwa na waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Vile vile niwakumbushe, tupo katika kipindi cha maandalizi ya bajeti, kwa hiyo tunategemea kwa uwepo wenu tutasaidiana kubuni vyanzo vipya vya mapato ambavyo vitasaidia halmashauri kutekeleza maendeleo mbalimbali kwa wananchi wake pamoja na huduma ikiwemo huduma ya afya, huduma za elimu na huduma nyinginezo. Niwakumbushe pia Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza swala la viongozi katika ngazi mbalimbali kutatua kero na malalamiko yanayowatatiza wananchi wao. Sisi ni mashahidi, tumekuwa tukiona Mheshimiwa Rais ama viongozi wengine wakienda kwenye maeneo wananchi wanasimama kutoa kero zao. Ni kama vile sisi hatupo. Niwaombe kila mmoja wetu kwa nafasi yake atimize wajibu huo. Tuwasikilize wananchi walio chini yetu. Wananchi wetu wana kero zile ambazo zipo ndani ya uwezo wenu, niwaombe waheshimiwa madiwani tuzitatue. Ambazo zipo juu yenu, naomba tuziwasilishe katika ngazi za wilaya, tuone na sisi namna ya kuzishughulikia. Kama zimetuzidi, tutatafuta sehemu za juu ambapo tunaweza kuziwasilisha.